Nini hapa mbele?
Kuona mbele nani? Si maneno tu tulikataa kwa kijiji yetu. We kijana, mambo vipi? Unajua hii maneno pana, sisi hatutaki vitu kama hii. Kwani wazee wa hii kijiji wanatoka wapi?
Wazee wa hii kijiji hawaelimishi vijana.
Vijiji vijana wameharibika bana. Sasa sisi hatulijua tu wewe huwezi tongoza. Sasa hizi ni tabia gani mnafanya?
Vijana. Mzee, sikiza. Sikiliza kwa makini sana mzee.
Wanasema aje?
Sikiliza kwa makini sana mzee.
Wewe bizo unajua unaongea na nani?
Unajua mzee.
Haya ni hapo ndo. Leta kiboko.
Lakini mzee mwenzangu, mimi sijafurahishwa na hicho kitendo kabisa.
Yes, nakusikia. Si wewe peke yako, hata mimi hiyo kiti imeniuma sana.
Ai, ai.
Sawa. Angalia mwingine sasa.
Kijana, kijana, unafanya nini hapa njiani?
Angalia mwingine sasa. Kijana mtoko ameshika kichwa.
Mbona unawaza mambo mengi hivi?
Mzee, nilikuwa na tatizo, sijui kama hiyo tatizo mnaweza nisaidia.
Tatizo gani kijana?
Kuna msichana niliro yangu ilikuwa imempenda.
Sisi tunakaa tukielimisha vijana waachane na mambo ya mapenzi. Mapenzi yanauma,
Hapana
Lakini fanya
mapenzi
mzee,
hivi.
yanaumiza watu.
hapana mzee.
Mzee sikiza, mzee mwenzangu, nisikize. Kijana amekuwa amewasa akakuuliza anakona shida inafaa umsaidie.
Ehe,
Tumsikize kijana mdogo huyu.
kijana, toka hapa kwa ajili yako.
Wazee, na nilienda kwa mganga, wakasema nitafute machozi ya crocodile. Sijui hiyo.
Hey! Masharti mangumu aje kijana. Machozi ya crocodile. Utatoa wapi hiyo machozi? Kijana, sisi tuko na mbinu moja ya kukusaidia,
Mzee.
ili hali kwa sharti moja tu, uko na 25,000.
Hey, wazee, sasa hiyo nikatoa wapi?
Fanya hivi. Kijana yuko serious na msaada. Hatuishi kwa hii mkijiji, hatuishi huku. Ukiwa serious na sisi utatutafuta. Mzee mwenzangu twende.
Utatutafuta?
Hapana wazee, na nikijaribu kupunguza, mjaribu kupunguza.
Hapana. Venye amekwambia hiyo dawa ukishapewa mambo yako yanakuwa nywe.
Hapana, mambo ya
Hakuna kuwaza tena.
tukutane siku nyingine.
Demu yangu maharibika, hii sasa inaniharibia marada bana. Msunguko leo sitaenda. Ah, sijui imeharibikia wapi. Aje mwanzo. Naona unaitwa
Ah, wewe unaona niko hapa na mapresha zangu, unaanza kuniletea ufala wako. Toka hapa muone.
ona kiasi tu. Ah, enda huko, ona ringa kiasi.
Eh.
Hii mapenzi nayo ni hatari. Jini kwangu ama kuna watu wengine pia wanakaa tu hivyo. But huyo jamaa siwezi mwacha tu hivyo. Mpaka ndamfanyia kitu huyo jamaa. Siwezi mwacha hivyo. Ndamaada huyo, ndamaada. Anijui, anitambui. Ya, mimi ni yule msee bana. Ndamaada huyo jamaa mbaya sana.
Yeah.
Fresh bana.
Inaitwanga Mafia bana.
Mimi naitwa Levi, Levi tu.
Ah, level moja.
Ni moja tu.
Ah, naona umetulia tulia kwa hii kipanda bana, uko na ma stress ya
Kuna kitu tu wanaume, sio tu za mademu.
Oh. Niambia sasa tuone.
So ja kuna nilikuanga na dem fulani tukasaidia huko chini. So tulimit na yeye. Tulimit na yeye kuna boy mwingine huko chini. So akaning'ora.
Hey,
So hadi nashinda nifanye nini?
nani alikung'ora wewe?
Yo sijui boy hata anatoka side gani.
Ni mgeni tu ama?
Eh, ni mgeni mgeni tu hivi huyo boy.
Eh, na huyo dem bush na yeye miaka ngapi?
Almost 2 years.
Sasa yeye hamwezi ongea naye.
Hatuwezi ongea na yeye hata.
Sasa buda unaninyora bana. Wewe unacheka nini eh? Unacheka nini wewe buda?
Nacheka hiyo mambo yako.
Mambo gani? Wewe si kijana niko na stress alafu unacheka. Eh?
Alo, ulikuwa wapi?
Umefurahi?
Wewe ulikuwa wapi wakikunyang'anya demu? Una mistari nini?
Sasa hadi sina mistari.
Hey.
Huyo jamaa but siwezi mwacha hivyo. Nda revenge. Hmm?
Ah, bana, najua pia mimi nilikuwa nitoke hivi nyumbani.
Hmm.
Nikutana na demu mwingine bana, karembo.
Hmm.
Kamenifutia na kisa kameleta shida, kameleta noma.
Hmm.
Kisa nimekaambia tu mimi naitwa Maya.
Hmm.
Sasa mtoto bana. Enyewe ndamtafuta mtoto ako sure.
Mtoto ako sure.
Ona tachekia.
Sawa fresh, hadi mimi nafika fika tu hivyo kwa home huko.
Sawa.
Yeah! Songo! Hey! Wanajali. Naja hapo.
Jamaa,
Hii naipenda kutoka rohoni mwangu.
jamaa, hizi usipokutumia hii pombe.
Una wazimu nini? Yaani kitu nachokipenda kutoka ndani ya roho yangu.
Vipi, achana na hiyo. Nilikutana juzi na wazee fulani hivi wawili.
Yes.
Wakaniambia wanaweza nisaidia. Lakini wanataka 25,000.
Wazee gani? Wazee gani wakusaidie vipi? Una matatizo nini? Jamaa, unazingua zaidi. Unasema wazee gani wanakusingua mwanangu, nikusaidie.
Ile swala langu la kumpata yule mwanadada, kumaliza huyu jamaa. Sasa nilikutana na wazee wawili wanataka 25,000, sijui
Wazee gani wanataka elfu za nini? Ona sasa mimi nikiona elfu ninaenda najipigia zangu bia kule, mambo mengine yanaendelea. Alafu mwanangu sikiza, wazee unaongelea jomba, mi kuna wazee wamenizingua kule ujue, lakini nakwambia mi ni mafia yani, mi sibahatishi, sichekeshi mwanangu, namwambia nimewapasua eh?
Yeah. Ah, acha hizo unazingua tena.
Ngoja changuka changuka kabisa ndugu, you know? Mimi wasilewe. Sasa ulikuwa unasemaje mwanangu?
Ile swala ile nilikutana na wazee wawili wanataka 25,000, sijui.
Ngoja, nisema nataka ile binti, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nipo na mganga mmoja tena ni maarufu zaidi. Naelewa ndugu yangu,
Ndio, vipi maybe uniambie sasa.
njoo kesho asubuhi, sawa?
Sawa.
Njoo kesho asubuhi, saa hizi siko sawa kabisa.
Sawa. Nifikie wapi ile swala letu?
Hebu nikumbushe. Hmm?
Ah, si ni wewe kuna siku fulani nilikuwa na wewe kule.
Wewe ni yule brother?
Yeah.
Nilienda nikafikiria, nikaona haiwezekani.
Ah, mbona sasa hiyo?
Wajua mimi na mpenzi wangu ananipenda sana.
Ah, haijalishi.
Sasa mimi sioni kama ni vyema kumsaliti.
Haijalishi. Hapana.
Na wajua mwanamke ameambiwa nini kuwa na mwanaume mmoja.
Ndio, lakini unajuaje kama na yeye anakupenda?
Ah, ninahisi tu ananipenda. Hajawahi nikosea hata siku moja.
Hapana. Hapana, huyo jamaa sidhani.
Ah,
Kuja kwangu. Alafu vipi, sijui kama huyo jamaa anakufanyia nzuri. Ona, niliona ile siku sijui alikuwa anaenda wapi.
Bwana nani?
Alikuwa na jamaa fulani hivi, ana jamaa yake.
Wakienda wapi?
Sielewi, lakini inaonekana walikuwa wanaenda kwa mganga.
Nitakuamini aje? Labda umekutana na watu tu njiani hivyo alafu ukawapiga picha. Eh?
Hapana, ile maeneo mganga inakuanga kwa mganga huko.
Unakujua?
Ah, wananijua lakini
Nasema wewe unakujua huko walikokuwa wakienda.
Siujui huko, lakini nashuku ilikuwa kwa mganga.
Nitakuamini vipi? Kwa sababu yeye hajawahi nikosea.
Hapana, nitafuatilia alafu nitakuletea picha kamili nikuonyeshe.
Ah, ni sawa, lakini kuamini hivi kama sijaona, eh? Utanithibitishia vipi? Siwezi kuamini mambo ya umbea. Maana sisi tumependana kabisa na sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kuja kati yetu kututenganisha.
Acha nitafuatilia huyo jamaa alafu nikuletee.
Ah, ni sawa, lakini wajua mimi sipendi mambo ya urongo.
Nikuletee picha.
Labda tu nimpate mimi mwenyewe kwa makosa basi nikimfumania ndio naamini kweli amenisaliti.
Nakuhakikishia ukweli. Huyo jamaa nikaa anakuendea kwa mganga.
Sawa, nasubiri.
Lakini sasa ile jambo letu, sijui tena nakupenda.
Nasubiri kwanza unithibitishie kama kweli wanaenda huko kwa mganga unakosema ama wewe wanidanganya tu ili kuja kujitetea. Eh? Unajua nyinyi wanaume huwa mna wivu sana.
Ah, tuna wivu lakini mimi sinanga ile wivu. Yeah.
Haya, ukija tu hivi na evidence basi mimi nakuamini. Sawa brother?
Sawa, alafu sasa at least ungenijibu leo sasa.
Hapana, siwezi kukujibu.
Ni sawa.
Mimi nasubiri kwanza wewe ufuatilizie uje na unithibitishie ndio wamefanya hivi, hata ikiwezekana unipeleke huko.
Nikikuletea tu picha una uhakika utanipa jibu?
Sitaamini, nataka kuona kwa macho.
Okay, sawa.
Haya, kweli.
Sasa unajua mpenzi, hivi kesho naondoka. Nimepata kazi nje ya nchi. So itanibidi tu nisafiri kesho.
Nje ya nchi, waenda nchi gani?
Ah, Dubai.
Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Hapana, imenibidi tu. So unajua hali pia imenisukuma, so imenibidi.
Jamani, unajua sasa mimi nimekuzoea. Si kawaida kukaa mbali na wewe.
Ndio.
Sijui nitafanyaje. Nitasononeka sana. Hizi habari zimenishtua.
Usijali. So unajua tu nipo kwa ajili yako. Chochote nitajituma ajili yako.
Niahidi ukifika kule hautabadilika.
Siwezi, siwajua.
Nami nitabaki mpweke tu na nishakuzoea. Asubuhi nikiamka na kuona, mchana na kupiga simu kama umeenda kibaruani, jioni niko tayari kukupokea.
Itabidi umezoea.
Jamani.
Basi nitabaki tu na wewe, usijali. Ni wewe tu utanitosha, sawa?
Utakuwa umeniacha na huzuni kweli ndani ya roho yangu.
Maisha.
Naahidi basi kulilinda penzi letu.
Si ndio?
Hata kama uko mbali najua tu bado moyoni ni wewe, haujafutika.
Si ndio? Lakini ukijaribu tu nje, so unajua venye mimi hukuwa wakati nimekasirika.
Ninakujua. Mimi si mgeni kwako.
Sita sita mimi.
Yaani sawa, mimi nakutakia safari njema. Najua ni mazuri unaenda kutafuta na ukija maisha yetu yatabadilika.
Au si?
Haya, safari njema.
Sema vipi?
Poa sana jamaa. Umetii sheria, si ndio?
Kabisa.
Safi. Ondoke. Jamaa, nafikiri umepepa muamala, si ndio?
Pesa ninazo.
Jua sasa tufike huko uzingue kinoma sasa hivi. Mganga hataki mchezo kabisa.
Pesa zipo.
Huko na pesa mingi, unajua huko ni pesa huyo.
Mababu wametupa
Siku ngapi kijana?
Siku 7 tuko tushatoa kafara.
Siku 7 kijana.
Ndio mkuu.
Tusipofanya kafara, nguvu zetu zitaisha.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Na tutaangamia patupu. Mababu wanasema.
Ndio mkuu.
Kuna wageni.
Mkuu, kwani unamaanisha Tusipopata kafara siku 7 nguvu zangu za uno la Kongo zinapunguka
Kuna wageni? kabisa.
Itabidi tumeharakisha mkuu.
Itabidi tutafute mtoto mchanga tumuponde bonde.
Sawa mkuu. Karibuni vijana. Vijana karibuni, toa viatu. Toa viatu vijana. Toa viatu. Toa viatu kijana, harakisha. Kule kinyume keti. Keti kijana.
Kijana huyo. Mababu wanawasikiliza, karibuni. Yes kijana, ulifaulu. Ninakusikiliza.
Mganga, hii jambo langu lilienda vizuri kabisa kama vile nilivyotarajia.
Ndio kijana.
Yaani saa hizi mimi nipo dunia ingine sasa hivi. Nipo mbinguni mganga.
Mimi ni mganga maarufu kutoka Pemba. Kijana, ulifaulu masharti, mbona umekuja na huyo? Tunakusikiliza, masharti ulifaulu.
Hapana mganga, sikufaulu.
Kwa nini? Kwa nini kijana? Tukusaidia vipi sasa kijana?
Nilikuwa nimekuja na ndugu yangu hapa, alikuwa amenileta.
Na mganga, huyu unavyomuona anapitia shida kaya kwangu kabisa. Yaani amekuja na pesa tu. Amekuja na pesa tu kumsaidia sasa.
Mababu wamesikiliza taabu, lakini kijana, wamesema kukusaidia lazima uwe na fedha, lazima uwe na fedha.
Pesa ninazo mganga.
Kama una fedha, ila na tatizo limeisha hilo. Mimi ni mganga maarufu kutoka Pemba. Kijana, toa fedha tukusaidie. Harakisha, mababu hawana muda wa kusikiliza tena. Mababu wamekubali. Sasa kijana, dawa ipo. Na hii dawa ina masharti. Na ukifika kwa hiyo masharti lazima uyafanye, bura itafanya kazi. Umenisikiliza kijana? Sasa hii dawa kijana, ukifika kwa yule binti ambaye unamtaka, tuliza tu iende kidogo penye yupo, kidogo tu kiumbali asijue, roho yake itanyenyekea chini yako, utampata kirahisi na utashukuru mababu. Ndio, chukua dawa kijana. Natumai shida yako imekwisha ukifata masharti. Uliza kijana mwenzako, yeye sana enjoy maisha.
Sawa kijana. Natumai itafanya kazi. Ondokeni vijana.